Kwa jina naitwa Dickson Msakazi, mimi ni kaimu mkuu wa kitengo cha mawasiliano na masoko, Chuo Kikuu cha Sayansi na Teknolojia Mbeya. Kwanza tumefurahi kuwa kwenye maonyesho mwaka huu ya 18 yanayosimamiwa na Tume ya Vyuo Vikuu ama wengi tumezoea kuita TCU. Kwa kweli leo ni siku ya pili. Kimsingi tunawashukuru kama mlivyoona wadau wetu wanaingia kwa wingi sana, kwa maana ya wanafunzi na wazazi. Wengine wanafanya udahili hapa moja kwa moja, wengine wanakuja kutaka kupata maelezo ya programs ambazo tunazitoa. Lakini kipya zaidi mwaka huu tumekuja na programs mpya tatu. Programs mpya nne. Tuna program ya kwanza ambayo ni diploma, inaitwa diploma ya biotechnic ambayo itatolewa kupitia college ya Coste, lakini tuna shahada yake pia bachelor ya in biotechnology ambayo pia na yenyewe itatolewa kupitia Coste. Lakini pia tuna Bachelor of Science in Chemistry na yenyewe itatolewa kupitia Coste. In Environment, Bachelor of Science in Environmental Science na yenyewe itatolewa kutoka Coste. Kwa hiyo tunawakaribisha sana wadau wetu waje kwa wingi, wajitokeze, waje kusoma MUST kwa kweli. Na nieleze kidogo kuhusiana na chuo chetu. Kama mnavyofahamu, chuo hiki kimepita kwenye transformation nyingi. Kwanza kilikuwa ni chuo cha kawaida kwa maana ya MTC, Mbeya Technical College, baadaye ikawa ni taasisi ya sayansi ilikuwa inaitwa MIST, na finally mwaka 2012 rais akatamka, akasaini andiko rasmi kwa chuo kikuu. Kwa hiyo katika transformation zote hizi tulizopitia tumekuwa na vifaa kulingana na level ambazo tumepitia. Tulipokuwa MTC tulikuwa tuna walimu na vifaa kulingana na MTC, tumekwenda MIST tulikuwa na vifaa na walimu kulingana na level yetu, na tuko chuo kikuu pia. Kwa hiyo tumekuwa na uzoefu wa kumtrain mwanafunzi kutoka katika level ya chini kabisa mpaka kufikia level anayoitaka. Na ushahidi wa hilo ni kwamba mwaka huu, mwaka juzi, mwaka jana na mwaka huu, ofisi ya Mheshimiwa Waziri Mkuu wametuamini kuendesha mafunzo maalum yanaitwa uwanagenzi. Kwa maana ya kwamba tunachukua vijana wa mtaani bila kujua amesoma nini au amesoma mpaka darasa la ngapi, tunakwenda pale tunamuuliza, wewe unataka nini? Akisema mimi nataka ufundi umeme, tunamfundisha kufanya ufundi umeme, sio darasani. Kwa hiyo kama ni kufunga mita, anakwenda kufunga mita. Kama ni kufanya wiring, anakwenda kufanya wiring. Hasomi notes. Kwa akitoka pale anakuwa tayari ni fundi. Kwa hiyo tunashukuru sana na niwakaribishe sana wadau wetu kwenye banda letu. Banda letu liko katika ukumbi uwanja huu wa Sabasaba. Waje kwa wingi, sio tu kwa ajili ya kuulizia masuala ya kusoma, lakini pia masuala ya teknolojia, maana tunao washauri hapa. Wale wanaotaka ujenzi, tuna kampuni iko hapa ya ujenzi na ushauri. Kwa hiyo nawakaribisha sana.